Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni maneno anayomwambia mtume na yanawaenea umma wote. Yaqulu ta'ala, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma haya unaopewa wahi ambayo ni kitabu, ni Qur'an. Wa aqimis salah, simamisha sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inamkataza mwenye kusali mambo machafu na mambo maovu. Wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un, utajo wa Allah katika ibada ya sala ni mkubwa na Allah anajua mnayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, sala ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada ya shahada mbili. Baada ya shahada mbili, nguzo kubwa ya Uislamu ni sala. Na sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea mubashara kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale alipopelekwa mbinguni. Ibada zote ameletewa Mtume kwa wahi kupitia kwa wasita wa Jibril alayhi salam, lakini sala ndiyo ibada pekee ambayo Mtume sallam ameichukua moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kule mbinguni. Hii ni kuonesha sha'nu hadhihi al-ibada as-salah. Ndugu zangu Waislamu, sala ndiyo ibada ya mwanzo atakayoulizwa kila mtu siku ya Kiyama. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama min amalihi as-salah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ibada ya kwanza atakayoulizwa mtu siku ya Kiyama ni sala. Fa in saluhat saluha al-amalu kulluhu wa in fasadat fasada al-amalu kulluhu. Sala ikiwa sawa sawa, amali zote, ibada zote zitakuwa sawa sawa. Lakini sala ikiwa mbaya, ikiwa pungufu, amali zote nazo zitakuwa pungufu. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wajibu wetu kuitilia umuhimu sala, ibada hii ya sala, kwa kuisoma kwanza kabla ya kuitekeleza. Kusoma sala na kujua masharti yake, na kujua nguzo zake, na kujua wajibati zake, na kujua sunani zake, kuisali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana Mtume anaamrisha na kusema, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona nikisali.
شبكة الخير الدعوية، Al Khayr Online Media.